Sadaka ya shukurani kwa Bwana. Shukurani maanake ni moyo wa nidhamu, moyo wenye kujali, moyo wenye kuthamini. Tunaposema huyu mtu ana shukurani, maanake ni mtu mwenye nidhamu, ni mtu anayejali alichotendewa, ni mtu anayethamini alichotendewa. Ndio maana ya shukurani au kushukuru. Andika, sadaka ni kafara ambayo inamuunganisha mtu na Mungu, ambayo kama mtu ataitoa katika ulimwengu wa giza inamuunganisha yeye na shetani. Lakini pia sadaka ni kafara, kama mtu ataitoa katika ulimwengu wa nuru inamuunganisha yeye na Mungu, hiyo sadaka. Pia sadaka ni ushirika wa mtu na Mungu, kinachoonyesha kwamba huyu mwanadamu ana ushirika au ana mawasiliano ya yeye na Mungu ni sadaka. Sadaka ndiyo inayounganisha mtu awe na ushirika na Mungu. Bila sadaka hakuna ushirika wa mtu na Mungu. Na ukumbuke naongelea sadaka ya shukurani. Kwa ushirika wa mwanadamu na Mungu upo kwenye sadaka, na ushirika wa miungu pia. Hata mtu anapokuwa anaenda kwa waganga, ili ile mizimu iweze kuwa na ushirika na yeye, lazima atoe sadaka. Sadaka inamfanya mtu awe na kibali halisi kutoka kwa Mungu. Kibali ni kukubaliwa, ni kueleweka. Yaani unapoenda mbele za Mungu unaanza kueleweka. Kabla hata hujakanyaga kwenye malango hayo, Mungu anaanza kukuelewa. Kitu gani ambacho kinakufanya Mungu akuelewe? Ni ile sadaka unayotoa. Kitu gani ambacho kinakufanya uwe na kibali kila eneo unaloenda? Ni ile sadaka unayotoa. Lakini tunaongelea sadaka ya shukurani. Sadaka vile vile inamfanya mtu awe na haki mbele za Mungu, ili onekane una haki ya kuchota baraka, una haki ya kumwendea Mungu, una haki ya kupokea uzima, una haki ya kupokea afya. Ni njia ya sadaka. Kwa kama hutoi sadaka, maana yake unakuwa sio mwenye haki.
Kama hutoi sadaka, unakuwa huna kibali mbele za Mungu.
Sadaka huwa inaongea. Kwa unapokuwa unatoa sadaka, ile sadaka huwa inazungumza, inaongea. Na ndio maana hata kama unapitia changamoto mbalimbali, ile sadaka inakuwa inaongea changamoto zako, inakuwa inaenda inamwambia Mungu, huyu mtu anatakiwa atendewe kitu fulani. Hiyo ndio sadaka ambayo tunaitoa madhabahuni, huwa inazungumza. Lakini sadaka vile vile huwa inachunguzwa na Mungu. Mungu huwa anaishuhudia, huwa anaiangalia. Lazima Mungu aiangalie sadaka unayotoa. Hata kama mchungaji hajaona, Mungu lazima aichunguze, lazima iangalie. Akishaiangalia anaipima kwenye mizani kwamba je, kwa sadaka hii huyu mtu anastahili kupokea kibali, anastahili kuitwa mwenye haki. Kwa hiyo sadaka huwa inachunguzwa na Mungu. Mungu huwa anaiangalia sadaka yako. Kwa hiyo kisha iangalia sadaka, Mungu analeta matokeo. Kama umetoa sadaka ambayo ina uhalali kwako, ni kweli kiwango ulichotoa ndivyo yalivyo mafanikio yako wewe, Mungu ndipo anapoachilia baraka zake hapo. Lakini kama umetoa sadaka ambayo si kiwango chako, si halali kwa ile sadaka uliyotoa kutokana na kipato chako, kwa sababu Mungu anaangalia kwanza ili aachilie baraka. Hawezi kuachilia baraka kwa sababu akiangalia anakuta huyu kweli ametoa sadaka, lakini sio lengo yake kwa sadaka hii. Hiyo lazima uelewe kwenye maisha yako. Kwa hiyo sadaka ni kitu muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu, yeye na Mungu. Maana huo ndio muunganiko wenyewe. Hiyo ndio connection ya mwanadamu na Mungu. Hata kwenye miungu ni vile vile. Hata wale ambao wanaenda kwenye mizimu ni hivyo hivyo, kwa sababu hiyo mizimu pia imechukua njia ambayo Mungu aliifanya kwa njia ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema tena amina.